Waga nikisema nitakuwa sina mengi, obviously nitaongea mengi mengi. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu waandishi wa habari. Nasemaga kila siku, most of the time mmekuwa mko na mimi kuanzia safari yangu ya umaarufu ilipoanza mpaka dakika hii. Hamjawahi kunichoka, hamjawahi kunikebehi. Tunazinguanaga, ups and downs zipo, lakini yote ni mipango ya Mungu. But today tuko hapa kwa sababu nimekuja ku sign endorsement yangu. Naweza kusema kwamba kwa mwaka huu ndio imekuwa endorsement yangu ya kwanza kwa mwaka huu wa 2020, na ni faraja yangu kubwa sana kufanya kazi na Angels Hair. And leo hii ndio nimetangazwa rasmi kwamba nitakuwa balozi wa Angels Hair. Kipindi cha nyuma kama miaka miwili imepita, nimekuwa na ups and downs nyingi sana. Nadhani wote tunajua I have been into vitu ambavyo kibinadamu vinakuwa vinaweza kumdemoralize mtu, lakini naweza kusema kwamba that much haijawahi kuniangusha. And today 2020 I stand strong and I am very happy kuwa brand ambassador wa Angels. Na most of the time waga nasemaga kwamba mimi watu wanakuja wanani approach sana kwa ajili ya endorsements, but kitu ambacho waga nakizingatia nikiwa nataka kutangaza bidhaa ni ubora wa bidhaa, na je, bidhaa itapendwa na watu, itafanya vizuri sokoni. And si tangazi tangazi tu just bidhaa, natangaza bidhaa ambazo ni the best, kwa sababu naamini kwamba na mimi pia ni the best. So the best waga wanawiana, tunaendana. Na kwangu mimi Angels Hair brand ni the best. So I'm very happy to be here, na tumesign mkataba mzuri na niko happy na mabosi wangu na wao wako happy, na nategemea tutafanya kazi nyingi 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 zaidi, kwa sababu tunahakikisha kwamba bidhaa zetu ni bora na watu watazipenda, na tutaendelea kutoa bidhaa bora na bora na bora mpaka hapo Mungu atakaposema basi. To Angels Hair, to Wema Sepetu, asanteni sana, sina mengi.
Kama kuna yoyote anatamani kuzungumza chochote kwa Wema au kumuuliza leo, sisi tu ni kwetu ni furaha, kama alivyozungumza, bidhaa zetu ni bora na ndio maana amekubaliana na sisi kuweza kuwa brand ambassador. Kwa hiyo tunaomba mtarajie mengi sana kutoka kwa Angels Hair. Hivyo nawapenda sana, nawakaribisha sana na tunakupenda sana Wema, karibu sana Angel.
Nawapenda zaidi.
Okay. Hatuna la ziada la kuzungumza, labda tungeruhusu mtu yoyote anayetamani kumuuliza chochote Wema.
Ni maswali general au maswali yanahusiana na hiyo brand?
Brand yetu.
Mimi na swali linalohusiana na tungependa kujua mkataba labda ni wa muda gani?
Ni wa muda mrefu, hicho tu tunaweza kusema ni wa muda mrefu. Au unatamani ajibu yeye ama mimi? Okay.
Well, mkataba obviously ni wa muda mrefu, kwa sababu siwezi kusema kwamba tutafanya mkataba alafu tutaacha kufanya kazi baada ya mkataba kuisha, kwa sababu nategemea kwamba hapa patakuwa ndo nyumbani. Na kwa kipindi kirefu nilikuwa nimekata nywele, nahisi baada ya kurudisha nywele sasa naanza kuvaa, ndo Angels wakaona kwamba wanafaa kunitumia mimi and nikisuka napendeza. Kwa hiyo mtaniona nikisuka muda mrefu, na mkataba wangu ni muda mrefu, lakini for starters tumesign mkataba kwanza wa mwaka mzima. Yeah, for starters ni mkataba wa mwaka mzima.
Swali. Sio sauti yangu itafika huko. Wema, una mashabiki wengi sana sasa hivi, nafikiri baada ya muda mfupi wataona ile tukio ambalo limetokea leo.
Abe.
Watu wako wanaweza kuwa na wasiwasi baada ya Wema Sepetu kusaini mkataba na Angels, hivi tutamuona kweli kwenye kazi zingine? Unawaambia nini sasa hivi mashabiki zako ambao wataenda kukuona?
Lazima wanione kwenye kazi zingine, lakini tu zisizohusiana na brands za nywele. Lakini kazi zingine obviously wataniona as long as hainishiki huku. Au sio bosi? Yes. Kwa hiyo kazi zingine watazidi kuniona. Na on top of that sijawahi kuacha kufanya kazi. Kazi zangu ni zile zile, lakini when it comes to endorsements na brand ambassadorship, basi nitachukua mkataba kama hauingiliani na Angels, kwa sababu mkataba wangu unanizuia kidogo. Siwezi leo mkaniona kwenye Angels, kesho mkaniona kwenye brand nyingine, na it doesn't work like that.
Okay. Wema Sepetu, hii ni deal yako ya kwanza mwaka 2020. Sasa inaleta sasa taswira gani kwenye maisha yako kwa ujumla ndani ya mwaka 2020? Kwa ujumla kibiashara, kigeneral, filamu na nini, inafungua vipi sasa mwaka kwa ujumla?
Asante kwa swali lako. Mwaka 2020 ulivyoanza, mimi mwenyewe tu nilishajiwekea kwamba mwaka 2020 itakuwa ni mwaka wangu wa kufocus sana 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 kwenye kazi, kwa sababu ni mwaka ambao nimeanza hauna matatizo mengi. Miaka hiyo miwili ambayo nimepita ilikuwa ni miaka fulani yenye misukosuko, lakini mwaka 2020 nimeanza very clean na nikaamua kusema kwamba you know what, sasa hivi I have a very clear mind, nitajikita sana kwenye kazi zangu, be it ni ubalozi, endorsements, kazi zangu za sanaa, kazi zangu za application. Na ndio maana sasa hivi mnaona kwenye application tumeirudisha iko vizuri zaidi and it's going to be doing better, kwa sababu nitakuwa nafanya kazi nyingi, tutakuwa tuna vipindi mbalimbali, nitakuwa naweka movies zangu, nina plans za kufanya movie kubwa na wasanii wakubwa this year. So 2020 to me is mwaka wa mafanikio, mwaka ambao nimeuanza vizuri na Angels wamenibariki kwa kuendeleza kuanza vizuri. Kuendeleza vizuri, sorry.
Na swali lingine kidogo Wema hapo.
Ndio.
Una marafiki wengi sana na tunatarajia leo tutaona timu yako, kuna timu Wema, kuna marafiki zako wasanii wa filamu, tutegemea leo tutasindikizwa na hawa watu. Lakini pia nikupe pole kwa msiba hivi karibuni. Marafiki zako wako wapi na imekuwaje leo peke yako peke yako? Sio kawaida yako.
Sielewi ni kujibuje, but nahisi niko comfortable sana kuride solo. Nahisi najikuta niko comfortable hivyo kwa wakati huu, sababu wanasema you never know mtu wako wa karibu ndo kikulacho kinguoni mwako, ndugu yangu. Kwa hiyo nahisi niko comfortable kuride solo. Tutaonekana pamoja pale when it's necessary. When it's necessary. Kila mtu afanye mambo yake, tukikutana tule bata kidogo, tucheke, tumalizane, tuachane hapo hapo. Lakini sio tena kuklingiana, huwezi jua mchawi wako ni nani. So yeah.
Madam, unahisi ni changamoto gani ambazo huwa zinakupata sana katika madili kama haya ya brand ambassador?
Sijawahi kukutana na changamoto zozote unless otherwise mambo ambayo waga yanatokeaga kwenye endorsements nyingi. Watu waga wanasemaga kwa nini Wema tumuone akitangaza sijui kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Unajua kila brand ina price, kila product ina price yake. Mimi ni brand ambayo na price yangu and na principles zangu. Tukiwa tumekutana kwenye meza tunaongea kuhusu mimi kutangaza bidhaa yako. First waga nazingatia bidhaa ambayo naenda kuitangaza ni bidhaa ambayo ni nzuri, itafanya vizuri kwenye market. And then the second thing, na kutangazia biashara yako, kuna kitu gani ambacho mimi nitafaidika mimi kama brand. Kwa hiyo tukikosana hapo, tukiwa hatujaelewana kwenye pesa, mimi nasemaga mimi no, I have a price and ukifika ile price yangu tutafanya kazi. Ukikidhi yale matakwa yangu tukawa tuko happy. It's a win-win situation when you're doing business. Boss awe happy na wewe pia employee uwe happy. So kwa Angels it was very easy sababu ilikuwa ni win-win situation. So yeah, very happy.
Nafikiri tumeanza kuzungumzia sasa mpaka ndani, tumetoka kwenye brand. Tunaweza tukaruhusiwa pia ku add maswali ambayo yako nje na brand.
No, lakini yote yalikuwa yanahusiana na brand, yalikuwa
Brand.
Kuna maswali ya timu Wema nimeyasikia hapa.
yanagusa kidogo.
Samahani lakini tunaweza tukauliza.
Hapana.
Inategemea.
Unaweza ukajibiwa lakini na usijibiwe.
Ni miaka miwili imepita nyuma. Ulionekana wewe una ukaribu sana na Diamond na ulikuwa karibu sana na kipindi Diamond anafungua media yake ya Wasafi Media, ilisemekana kwamba wewe utakuwa na kipindi pale, lakini baada ya Wasafi kuzinduliwa na vipindi kuanzishwa, tukaona Wema Sepetu tena hayupo pale na ukawa una tofauti tena na Diamond. Ukiangalia kwenye page yako ya Instagram umemunfollow Diamond na yeye pia akakuunfollow wewe. Kwa hiyo it means kwamba hamna connection. Sasa hivi nimekusikia unazungumzia masuala ya application kuamua kufungua, I mean kuweka vipindi mule. Ni kwa sababu Diamond hakukupa nafasi Wasafi Media ndio maana ukaamua kuweka vipindi vyako kwenye application yako?
Well, yes, ilikuwepo ni plan ambayo tulikuwa tunayo, na kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kukirusha sio kipindi changu mimi peke yangu. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunatakiwa kukirusha mimi pamoja na Zamaradi na Auntie. And nahisi Wasafi walikuwa bado hawajaanza kuwa stable kwenye kuanza ku shoot content na kila kitu. But then siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa na majukumu haya na hivyo, and then hatujawahi kutulia, kukawa kuna controversy baina ya Diamond na Zama na nini, vikawa vimetokea vitu vingi. Lakini mimi na Diamond sio kwamba mimi nimemunfollow, mimi sijawahi kumfollow Diamond. Hata wakati na date naye tulishamwaga kwamba hatufollowiani. So sijawahi kumunfollow na yeye, I mean sijawahi kumfollow na yeye pia hakuwahi kunifollow. Kwa hiyo iko hivyo and hatuna shida, mbona tunaongea?
Afya ndo kila kitu na hakuna biashara bila afya. Afya ndo ina determine kila kitu kwenye maisha Na mwili wako siku hizi umeonekana kidogo ni mwembamba tofauti na awali ambao tumekuzoea, na nimekuwa na maswali mengi sana, na hivi karibuni kuna watu walikuwa wanakuattack sana Instagram na nini, kufikia vile ulipata hasira.
Ndiyo.
Huenda labda si wanakuattack kwa wabaya, lakini labda wanalia Wema na tatizo gani? Hebu tuambie nini kipo ndani yako, na kama uko fit, hebu watoe wasiwasi na eleza kilichopo kabisa.
Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko miili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu huu. Then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point, basi maisha yataendelea.
Wema, niongezee hapo, wakati ule ukiwa mnene watu wakakuita majina mengi, Bibi na Nyoka mwenye sura nyingi na nini.
Yes.
So far una kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina kilo 65 na ndio ilikuwa ni target yangu kwa sababu mimi ni mrefu. Wakati nashiriki Miss Tanzania nakumbuka nilikuwa na kilo 59, lakini kwa sasa hivi nina kilo 65 na ninategemea kwamba hata kama in the near future nikija nikashika mimba basi nisinenepe sana nikiwa na kilo 70, 80. Sawa. Sasa kipindi kile nilikuwa na kilo 109 jamani, ningekuwa tena vipi?
Tembo.
Ningekuwa tembo. So I'm very comfortable na nimesema hii sehemu nyingi sana na nitaendelea kusema.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama wanataka kuendelea kunidiss, wanidiss tu as long as I'm happy. Yani it starts with me. Kwa hiyo I'm happy nikivaa nguo na kuwa najiona niko okay. Yani ka English figure jamani raha.
Sana.
Wema, tuongezee hapo hapo kwamba yale majibizano yako na mashabiki zako, kuna comment niliona ukisema ulimjibu shabiki ukasema kwamba nina ukimwi sijui nini, unaliongeleaje hilo?
Unajua mashabiki sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama huyo unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sio, unanielewa? Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani. Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile.
Yeah.
So yeah.
Hivi cha mwisho labda ni mazoezi ndo alikupunguza au ni nini ambacho ulitumia mpaka ukapungua?
Ni vitu vingi sana dada yangu, nilikuwa niko desperate, maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie, nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa hata Nollywood hapo ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa.
Je, unatamani kuendelea kupungua au wewe unaona mwili huo unatosha?
Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitokuwa nimeharibika sana. Okay.
Okay, asanteni sana. Na sasa hivi tunakwenda kumruhusu Wema kuwapatia zawadi wageni wote waliofika kiwandani kwetu ili kila mmoja aweze kwenda kuijaribu product yetu. Kwa wale watoto wa kiume mtawapelekea wake zenu. Hauna mke basi utajua nini cha kufanya.
Before hatujaenda, tulitaka tujue sasa hivi labda shemeji yetu nani?
Mwacha jibu.
Okay.
Subiri subiri kidogo Wema, tumetoa mic.
Unaona mambo yenu, mmesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa.
Haya, mtaje sasa shemeji yetu.
Shemeji yenu siwezi kumtaja. Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo. Na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua. Lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo swala la ushemeji tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na is the future husband pia. Kwa upande wako wewe anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts.
Yes.
Yaani chochote kinaweza kikatokea anytime. Tena kwa dunia yetu ya sasa hivi, anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kuanza kumtangaza huyu, haya vimetokea vya kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short. Lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ulishakuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Sisi binadamu hatujuagi what the future holds.
Wema.
Na Danzak ni rafiki yangu sana. Na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuua wewe. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akanambia nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana. Ni mcheshi, huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie. Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena. Ndio ikawa whatever.
Hauoni ya kwamba labda anavyoposti baby sweetheart na wewe pia unafanya
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby. What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else. Au mpenzi wangu. Lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha we.
Okay, jamani, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye picha, alafu Wema atawapatia zawadi.
Mimi nahisi yes.